Evening or night. It's a beautiful night, chilling here with the one and only Jackson Mutinda Masekete.
Sema Maseketai, Maseketai.
Nimesema Maseketai. Tuko hapa ndani ya ETA Awards and you looking good.
Thank you.
Kama kawaida wewe hutuangusha.
Yaani mimi siwezi waangusha kwa sababu
Na leo umevaa hii kofia, kwani ulinyoa dread?
nimezi ignisis.
Hiyo ni kufanya nini?
Yaani hiyo ni dictionary ya Kikamba.
Kwani ufanya nini?
Okay.
Nimezi ignisis somewhere. Nikaziagia handu falando.
Anyway, how are you doing?
Very fine.
Uko poa?
Nashukuru Mungu.
Hapa ndani ya ETA Awards, unajua you're one of the nominees. Una expect nini leo?
Yeah. Kuanguka ama kushinda.
Uamke nayo. Unataka kuamka nayo?
Kama ni kuanguka sawa, nikipita sawa, kwa sababu asiyekubali kushindwa naye si mshindani.
Ehe. Aha.
Lakini pia na kwa sababu tulipiga kura sana, tulivote, mashabiki tuliwaambia sana wa vote ndani na nje ya nchi.
Yeah. Uko na imani.
Nina imani kana kwamba Mungu akiniwezesha nitainyakua.
Amen. Ukipata hiyo award, who are you going to dedicate it to? Your wife, your kids, your fans, your mom, your dad. Kila mtu ako na mtu anataka kupeana.
I will dedicate this award to my lovely sister who is sick, admitted at Kenyatta Hospital. Maana nimepitia changamoto nyingi sana kando na kuomba kura, pia akiwa mgonjwa tunamuuguza hivyo tu. Yeah.
Masekete, talking of kuomba kura, hebu tuambie what's happening. Unataka kuwa nani? MP, president? Juu sasa watu wanaona ni kama hapo hiyo cheo unachukua ni ndogo. Wanaona ni ndogo. So tunataka tukupandishe juu.
Naweza nikasema in future naweza tamani sana kuwa kiongozi tu.
Okay.
Ukipata hela kuongoza ni vizuri. Kwa sababu watu hawataki mtu ambaye hana hela, ambaye ataja aanze kunyakua hela zao. Kwa sababu tayari Mungu amenibariki, ni vizuri pia na mimi nifanye hima.
Okay. Tumeona kwenye usanii mambo iko best, mambo inaendelea poa and tunaona wasanii wengi wakitoa EP, wakitoa album. What should we expect from you?
Leo nimeachilia ngoma mpya sana, ngoma nzuri, a very nice audio, kali sana.
Ni pia kali sana. Yeah.
Wa expect vitu tu vitakuja tu kukuja. Nataka ku advance kutoka kuimba Kikamba nikuje Kiswahili. At least
Okay. Urban.
nishike wanaitwaje?
Gen Z.
Je, my lord.
Majenzi
But
na watu kama wote.
isha nini? Iko sawa? Ama mset? Oh, but endelea. Iko sawa.
Yeah.
Usipuzwe.
So nataka tu niseme nataka ku advance kutoka kuimba Kikamba, maana Kikamba iko na mdudu nyingi, iko na mambo na idiasi sana.
Ai, unatuchanganya. Kwani mnaelewa?
So
Hakuna unajitungia maneno.
Ni nini hizo unasema?
situngi
Hiyo ni lugha gani?
Inamaanisha nini?
inamaanisha iko na ushedede sana.
Ebu expand nini yako tujue what's happening.
Expand, explain.
Kumaanisha Ukambani ama Wakamba kuna mambo mingi yenye hatuelewi. Wewe uko na za ndani, tupatie na tuambie tafadhali.
Kuna mambo mengi sana, kuna mambo mengi sana Ukambani. Kuna uchafu mwingi ambao unaendelea, kuna vita vingi Ukambani, kuna kutiana vidole kwa macho Ukambani. Kwa hivyo sasa ni vizuri kwa sababu nimeshakita mizizi Ukambani kwa muda wa miaka kama 12 mitatu, ni vizuri pia kuadvance at least nikuwe pia kimziki.
Talking of kutiana vidole kwa macho, kuna mtu ambaye labda amekuvuruga kidogo na hutaki kusema, tuambie ujao uogopangi. What I know about you, don't fear.
Mimi siogopangi, lakini nao mimi nami mtu kunitishia mimi na mnyadisi kiasi tu.
Yeah.
Namchukua alipo
Unamkuta,
macho kwa
Unamkuta una
unaanguka naye.
macho. Yaani mimi bwana siogopangi. Yaani ukisikia Masekete wewe jua siogopangi. Siwezi fukuza mapepo na pepo moja iwe hapa katikati yangu. Na idondoa bana.
Aha.
Na inyakua, na ifyetua, na ifyeka, na ikanyanga.
Napita naye. Ehe.
Yaani hata mpaka na ikalia.
Let me ask about your music. Umesema you want to change from vernacular, which is Kikamba, to maybe English ama Kiswahili.
Yeah.
Swahili.
Lakini ukiangalia pale kwenye YouTube unapata ama other platforms za music, unapata vernacular zina perform vizuri sana. These people wako na views nyingi, followers wengi. Don't you think utakuwa ume lose your followers kiasi?
Rose Muhando aimbangi lugha ya kwao.
Okay.
Bahati Bukuku haimbi lugha ya kwao. Fenny Kerubo pia haimbi lugha za kwao sana, anachanganya. Na vile vile Mwahagila haimbi nyimbo za kwao. Si tunawasikiliza Kenya.
Yeah.
Kwa nini nisiimbe mziki? Bora tu niko na content nzuri, bora ninajituma na najua kile ambacho ninafanya katika ulingo huu wa sanaa.
Mimi najua ninachoanzisha lazima tu kitaenda.
Nikirudi tu hapo kwenye vita, tumeona kwenye mtandao saizi, Ndeke, you had an issue with Ndeke, I think mlimaliza, but tumeona Ndeke akisema kuwa ako na issue saizi na Kasolo. Na nimeona akisema kuwa Kasolo amemtumia sijui ni uchawi, sijui ni nini, vitu kama hizo, na ako tu na mambo mingi inaendelea. And you ulikuwa kwa hiyo situation na Ndeke, maybe ni message gani unaweza kwa kwao, kwa both of them, the two of them, Kasolo na Ndeke?
Kile ambacho naweza nikasema ni kana kwamba Kasolo is someone who is mature na ni mtu ambaye amesoma, ni msomi. Ndio sababu unaona yeye haongei hata wakati ambapo pilika pilika za maneno zinakuja. Aachane na Ndeke aongee. Ndeke tumemjua kwa kuongea, Ndeke tumemjua amejibuild kwa matusi. Na ni rafiki yangu amejibuild kwa hizo tu brrr zake. Kile naweza nikasema ni kana kwamba Ndeke, wewe fanya utakavyo.
Mbona?
Ukimalizana na Kasolo, tafuta mwingine upige vita. Ukimalizana na huyo mwingine, tafuta mwingine. Yaani wewe pigana kabisa. Weka misingi kabisa katika mambo yako. Ikia misingi vyonundu wiwa we mundu ume. Na nena utabisie na ndwiwa nundu ndwiwa ikia misingi ya wathi waku, ikia misingi ya huduma yaku. Thuthua kila mundu kila kona nundu ni wisi mthuthusi thuthua andu. Ndina thina naku nitwaminie ni naku na twaekania, but it is good watagwa ukegwa. Kasolo ti wayika kwa inete tene. Nake Kasolo ti wayika yaku nundu uyo mwana, lakini utatabwa ndatabania. Nimeongea Kikamba ndio iende Kikamba vizuri. Wakitaka kukutana wasameane, wasameane, waelewane. Kama hawataki kukutana, basi hizi vitu tunaziona sisi kwa mitandao zikiendelea hivyo, zikiendelea hivyo, zikiendelea hivyo, ningu kindililo njingo si waendea mitandaoni pulale kwaiwa. Kuna mtu ataozea jela. Na kuambia ukweli, kuna mtu atashikwa na kujitoa mbali.
Ikiendelea hivyo.
Ikiendelea hivyo, kuna mtu unaweza kuja ukashika akawa ashikiki na atakufinya ufinyike. That's all I can say. Kama inaweza isha iishe, kama haiwezi isha endeleeni tuone mwisho wenu.
Yako uliamua kumaliza aje na yeye? Maybe unaweza patia Kasolo the cause nyinyi mlipigana.
Mimi nilimtafuta Ndeke. Nilimtafuta Ndeke nikamwambia nilikujua kutoka kitambo. Hii mambo nimeanza hii ya vita vita kupigana vita, siezani na vita. Maana tumepigana vita vya mwili, tukapigana makofi. Hivi this time round kuanza vita tena tuanze ni kama tunakaa tunapigana pigana. Tutapotezana. Tuheshimiane. Mtu ambaye anajua kuvua mwanamke nguo na akamtia mimba, huyo ni mtu mzima. Mimi niko na mke na watoto, si mtoto, watoto. Kasolo ana mke na watoto. Ndeke ana mke na mtoto. Sisi sote tunajua kufanya kitendo cha ndoa. Kwa nini tusikae chini tukajielewa na tukaachana na ujinga, kwa sababu watoto wetu wanakuja kuona huu upuzi kesho? That's being stupid. Mtu akomae ama atoke kwa industry aende akauze mioko.
So muongeleshe, nimeona hapo hivyo, ongelesha tu Ndeke.
Nimemkindilila.
Umemkindilila na amesikia.
Sasa achukue hiyo kukindililwa, ita sink. Na kama haita sink, anitafute, nitamuelezea macho kwa macho. Nitamuelezea kwa maneno na kwa matendo.
Let's go back to Kamba artists. Do you feel Kamba as Kambas mnasapotiana kama wasanii? Kuna ile support?
Sana, sana, sana. Tunasapotiana sana kwa sababu hata ukiangalia wakati time ya huyo Ndeke wakati alikuwa ameweka event, we really supported him. Alisapotiwa kabisa mpaka kesho yake akaamka akinunua gari. Unaona? Kumaanisha we really support, we do support.
Yeah.
Si kitu kidogo, sisi tunasapotiana. Juzi tumekuwa kwa Kasolo tukimsupport last month kwa event yake, tumempea more than 8 million.
90 back. Yeah.
So we do support each other sisi Wakamba.
And what you don't like about now Kamba artists? Of course, kuna tu kitu hupendi. Maybe you want to advise them if they can stop it, vitu zitaenda sawa.
Ni hizo mavita tu, hakuna kitu kingine. Ni hizo vita tu. Tuachane na vita, tujenge mwili wa Kristo pamoja. Kila mtu ako na weakness yake, lakini don't take your weakness as a weapon ya kufight wale wengine.
Okay. What I know, Masekete, kumaintain kwa industry si rahisi. Wewe kama msanii ambao umekuwa Ukambani for quite some Time you still doing an amazing work. What has really kept you going? Ama ni nini umeona umeweka kwa like imekusaidia tu ku keep going every day? Haujawahi quit music? Because watu fika mahali hata mambo za watu zinafanya wanachoka, wana quit. But as for you, kwanza wewe ni mtu sijui utoka ushtukangi na vitu watu wanasema.
Mimi sishtukangi. Kile ambacho kimefanya niende sana kwa huu muda wa miaka kama 12 kwa ama 13, let's say 13 years kwa kuimba Ukambani. Cha kwanza ni kusikiliza sauti niliyosikia ya kwanza. Hiyo ni Mungu.
Okay.
Cha pili ni kusikiliza mamangu mzazi. Huwa ananikanya, na pia kuwasikiliza wale walionitangulia. Usiposikiliza wale ambao waliokutangulia, kwa sababu kama mimi hakuna mtu ajui Peace Mundu katika nchi yetu ya Kenya na pia nje, aliyeimba Ombea Adui Yako. She has been my advisor for that long. Akiona hapa naenda vibaya, ananiita, ananikalisha. Hizi mambo mengine ya mitandao, kuna hii na hii na hii, hiyo naichukulia tu kama normal. Lakini mambo ya vita hauwezi nipata kwa vita. Mimi sipiganangi vita na watu. Ukiona mtu tumepigana vita ni mtu amesha nikanyaga kidole, na mimi sikanyagangwi. Ikinanga ovyo ovyo katia. Ni sio ya mundu metho akaona ana manyo. Ikinanga ovyo ovyo. Ndiye ndeto njingo so kila mundu ezelele nini yake. Kila mtu apitie katika njia yake na upuzi uka.
Kuna swali? Sawa, tukimaliza kwa nominees wote wenye wamenominatiwa hapa ETA Awards, maybe hawatapata awards. Kuna watu if they don't get the awards they feel bad. But as for you, you've been here, kuna zenye umepata, kuna zenye hujapata. What message do you have for them? And also upcoming artists wale ambao they are aspiring also to join music industry.
Palipo na mashindano lazima kuwe na mshindi na kuwe na mtu ambaye atashinda. Last year pia sikushinda kikombe na nilikuwa ndani na niling'ang'ana na sikupata. So hata this year nikakosa pia. Let them learn from me. Kubali yaishe. Huo sio mwisho wako wa kutengeneza content, huo sio mwisho wako wa kuimba, huo sio mwisho wako wa kumpenda Mungu. Penda Mungu zaidi bana. Yaani wewe bana, najua kuna kule kuumia, kuna kale ka uchungu unasikia, lakini let's take it easy na tugange tu mazuri ambayo yanakuja.
Okay, asante sana Jackson. God bless you.
Thank you. Amen. Asante.